Nakuamuru amka. Nakuamuru amka.
Nakwambia hichi kisima kilivyokuwa kirefu.
Yaani wewe acha tukileko kimekaa sehemu mbaya hicho.
Na ilijua kali.
Jua kali hatari. Yaani inabidi mjomba afanye mpango wa kuletea bomba pale nyumbani maana kusumbua.
Habari zenu?
Sawa.
Salama.
Esh, mambo.
Poa.
Vipi nikusaidie?
Hapana majuzi.
Njoo nisaidie mimi.
Unajua nimeshafanya mengi sana kwa ajili ya upendo, ila
Jafari. Jafari.
Unampenda? Kama unampenda simfuate huko huko. Unapiga piga makelele Jafari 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 ndo nani? Shika ndo lako wewe. Ndo Bwana utajua mwenyewe Jafari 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 ndo nao.
Yamekuwa hayo tena?
Mimi zangu nyumbani kafanya mambo yangu. Jafari hata mtu chochote.
Habari za saa hizi?
Salama kwema.
Kwema. Samani kidogo, nilikuwa naulizia unamfahamu Mabovu, kijana mmoja hivi mrefu mrefu sana.
Mabovu.
Yeah.
Mabovu ni mrefu hivi alafu ni mweusi mweusi kidogo hivi.
Yeah.
Nafikiri sawa. Na kwani ni mgeni kwenye huu mji mdogo? Na mbona kama nakufahamu hivi?
Hapana, sifahamiani na mtu yoyote katika mji huu zaidi ya Mabovu.
Okay, basi sawa. Umeona sasa hii njia hii? Ukienda ukikunja hivi kushoto, kuna njia nyingine imeenda kulia hivi. Ukishatokeza kwenye njia ya kulia, ukiangalia tu upande wa kushoto hivi kuna nyumba fulani utaiona hivi, nadhani ndio Mabovu anapoishi hapo.
Asante sana ndugu yangu. Nashukuru.
Basi sawa ndugu yangu.
Kaka. Kaka. Vipi? Kaka!
Macha musu.
Shemeji! Umetokea nini?
Sijui chochote. Kutoka kwenye mahangaiko yangu narudi kama unavyoona.
Shemeji! Tunafanyaje? Majirani! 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 Msaada! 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 Shemeji! Shemeji! Msaada! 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 Shemeji! Shemeji! Msaada!
Majirani, njoni mtusaidie. Shemeji, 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 shemeji. Shemeji, shemeji.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Nimekuja nyumbani kutembelea. Unaondoka na shemeji. Shemeji, shemeji. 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 Kaka, unafuta msaada kaka. Tunafanyaje? Majirani mko wapi? Majirani.
Hodi. Oh, Salva. Vipi mwanangu, mwana lala tu jadi lala ni?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu.
Eh.
Vipi wewe?
Ah, fresh kama kawaida.
Aha.
Ah. Mwana uchovu mwanangu mkutawala. Oa vipi mwanangu wala mwanangu.
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Unajua tena hizi kazi zetu. Vipi bwana ndugu yangu? Umekuja na kipi tena?
Oh, bwana hapa nimekuja na mpya. Na mpya wangu nina ombi. Nilikuwa nimekaa nimewaza kwa naomba kumshawishi mkuu. Siku isogezwe hata mbele. Kwa sababu ukizingatia nishamtoa hata mke wangu kafara.
Wewe bwana, deni lazima lilipwe. Hakuna mambo ya ujanja ujanja kukimbia kimbia. Wakati mnakula nyama za wengine mlikuwa mnajisikia vizuri sana. Haya leo iko nini unataka ukimbie deni? Mimi mpaka sasa sina kizazi. Wewe kwa nini? Lazima utoe kafara. Deni lazima lilipwe. Wewe jamaa vipi bwana? Alafu wewe nitakukuta jambo. Social nilibia hata na mood yenyewe ya kulala.
Ni humo tu, humo tu.
Humo tu. Acha watu. Kwanza mimi nilifikiria kale kama mwanamke kenyewe, kama mwanamke kana dharau.
Muda
Alikuwa ananiuzi mimi.
njoo hapa tena.
Sasa ilikuwa siku ya Jumapili.
Nani?
Humo humo.
Hey, mimi ndio wakilinge shoga yangu.
Yaani ni mwendo wa
Ukisikia humu tu.
humo tu.
Humu tu.
Umesikia?
Kijiko, mbona uko hapa?
Nimekuja kwa ndugu yangu kumtembelea na ndo nimekuta hali hii.
Pole.
Asante. Hivi yule mdada pale unafahamu yule upande wa kulia?
Ni mwananchi wa hapa.
Oh, sawa. Tutaongea baadaye kidogo. Samahani. Sawa. Habari za sasa hivi?
Salama mzima.
Mzima.
Niambie.
Safi. Asante zako kwa msaada wako.
Usijali, binadamu kusaidia ni kitu cha kawaida, lakini nawe pia pole kwa msiba.
Asante sana.
Kijiko. Kijiko. Sasa kaondoka au kuna nini kule?
Shem, mbona upo hai?
Hapana, naomba msaada wako. Hakuna wa kunisaidia isipokuwa ni wewe.
Kivipi tena?
Mimi sijafa. Na wewe ndio unaniona.
Kakako anakuita.
Wakati unaendelea kufuatilia tamthilia hii ya Deni, kaa tayari kupokea tamthilia mpya ya Hatima ambayo ina kila aina ya maudhui kama vile roho mbaya,
Kwa sababu haiwezekani mpangaji akawa anapaa humu ndani kulikoni sisi bwana, sisi ndio wenye nyumba.
uchawi, mapenzi,
Mimi tokea sana kukupenda sana.
Kwanza mimi hapa ni mke wa mtu.
dhuluma,
Sio kama napenda kulala huku ndani.
ugomvi,
Shikamoo mama.
Sitaki salamu yako.
usaliti,
Relax, karibu. Usiogope.
shida
Nyumba ina mauzauza ko, sijui umenielewa.
na kila aina ya uswazi mtaani,
Kwanza inakuwaje upikie ndani mwanangu? Eh? Halafu unajitanua kama nyumba yako hii. Kwa sababu gani lakini? Mama, samahani.
ambayo itakujia kupitia YouTube channel ya Mgonja Filamu. Kaa tayari.
Kaka. Wakati nipo pale nje nilimwona marehemu shemeji amepita.
Hivyo unajitambua kweli wewe?
Sikia kaka nikueleze. Na alipopita akaniambia kwamba hajafariki. Na nilikuwa naye naongea naye.
Ndugu yangu sasa hivi nakuona unatumia bangi. Mtu huyu kashafariki, unaniambia umemwona nje.
Sikia kaka. Pia ameniambia kwamba mimi ndo msaada wake. Kwa hiyo naomba nijaribu, labda nitaweza kumsaidia.
Kiukweli unanichanganya sana.
Mimi mwenyewe pia nachanganyikiwa. Maana nimemwona amepita na nimenieleza mimi ndo msaada wake.
Sawa, wewe kama unaamini hivyo basi fine.
Na kuamuru amka. Na kuamuru amka. Na kuamuru amka. Na kuamuru amka. Na kuamuru amka.
Mke wangu. Hi? Kaamka.
Ndiyo kaka. Na kuna vita kubwa inaendelea. Ila waambie kwanza watu hakuna msiba.
Sawa. Jamani, msiba hapo hamna.
Habiba. Habiba. Udugu, karibu.
Asante.
Za huko tokapo.
Nilikotoka mbaya.
Ubaya wake tena.
Wewe yule mtu si ulisema amekufa? Haya vipi sasa yuko hai?
We acha tu ndugu yangu yani. Nashindwa kuelewa. Mimi mwenyewe nilishtuka nakwambia. Yaani sielewi.
Sasa sikia. Kesho kwa mkuu utaenda kujibu mwenyewe. Mimi tena hapo sipo.
Basi sawa. Naogopa.
Hautajua mwenyewe. Mimi yangu ni hayo tu. Acha niende zangu.
Ah, sawa, karibu tena.
Haya.
Langu hilo.
Hivi Matega ni kitu gani anakosa kwangu mimi? Ni kitu gani anakosa kwangu mimi Matega? Nimetoka kugombana juzi na Anifa. Tunapigana na Anifa. Leo anamtaja mwanamke mwingine anaitwa Rehema. Ananifanyia hivi. Kosa langu mimi ni kumpenda. Kosa langu mimi ni kumweka moyoni. Kwa nini ananitesa?
Rema ni nani? Niachane naye tu. Kwani nateseka hivi kwa sababu ya mtu mmoja? Nakatia watu wengi. Yote sababu yake yeye. Nimeamua kumheshimisha pia, nimpeleke nyumbani tufunge ndoa. Leo yote haya ni mapenzi yangu yote. Anaamua kunisaliti na wanawake tofauti tofauti. Ila sawa tu. Poa. Ni bora niachane naye, shinda kung'ang'ania na mtu ambaye hanipendi. Ni bora huyu mwanaume mimi niachane naye kuliko kunitesa kiasi hiki.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Wakati unaendelea kufuatilia tamthilia hii ya Deni, kaa tayari kupokea tamthilia mpya ya Hatima ambayo ina kila aina ya maudhui kama vile roho mbaya,
Kwa sababu haiwezekani mpangaji akawa anapewa ndani kuliko ni sisi bwana, sisi ndio wenye nyumba.
Uchawi, mapenzi,
Mimi tokea sana kukupenda sana.
Kwanza mimi hapa ni mke wa mtu.
Dhuluma,
Sio kama napenda kulala huku ndani.
Ugomvi,
Shikamoo mama.
Sitaki salamu yako.
Usaliti,
Relax, karibu. Usiogope.
Shida
Nyumba ina mauzauza ko, sijui umenielewa.
Na kila aina ya uswazi mtaani.
Kwanza inakuwaje upikie ndani mwanangu? Eh? Halafu unajitanua kama nyumba yako hii. Kwa sababu gani lakini?
Mama, samahani.
Ambayo itakujia kupitia YouTube channel ya Mgonja Filamu. Kaa tayari.